Kwa neema, kibali, uwezo, nguvu, mamlaka na utawala. Yesu Kristo uinuliwe milele. Mafunzo haya yapokee roho, yapokee uhai kutoka ndani yako. Yesu Kristo yapenye kwetu, yatusaidie. Sisi ni wana, hatujui, hatutambui, bali kwako tutajua na tutashinda. Ni kwa jina lako tumeomba na tumeshukuru. Amen. First Kings chapter number 4. First Kings chapter number 4, verse 1 downwards. First Kings chapter number 4. Chapter number 4, verse 1 downwards. Tamani nimpate mtu mwingine anaweza nisomea Kiswahili wakati mwingine. Sababu napenda kuwajali nyinyi nyote, wale tunaongea Kiingereza na wale ambao tunajua mambo haya. The Bible says this: King Solomon was king over all the people of Israel. These were his chief officials. Azariah, the son of Zadok, was the high priest. Eliehoenai and Ahijah, the sons of Shisha, were scribes, and Jehoshaphat, the son of Ahilud, was a recorder of important events. Wale mnajuanga hiyo. A recorder alikuwa kama media kwake. Benaiah, the son of Jehoiada, was in command of the army, ulinzi. Zadok and Abiathar were priests, wachungaji. Azariah, the son of Nathan, was in charge of deputies. Sarakazi kulikuwa na mtu ambaye anasimamia. Zabudi, the son of Nathan, was a priest and was the king's friend and a trusted advisor. Ahisha was in charge of the household palace, and Adoniram, the son of Abda, was in charge of forced labor. Watu wa mkono. Solomon had 12 deputies over all Israel who secured provisions for the king and his household. Each man had to provide for a month in the year. These were the names. Utaenda kusoma peke yako. Living Above Poverty is my title. Any man has been given responsibilities over others. Na kila mwanadamu amepewa majukumu juu ya wengine, lakini hawezi fundishwa jinsi ya kuwaelekeza na kuwafundisha. Anahitaji apate kibali kutoka kwa Mungu, amfundishe na amwelekeze. Na Mungu akimwelekeza, if you go to the book of First Kings chapter number 3 verse 4. The Bible says, I will begin from verse 3. Now Solomon loved the Lord, walking at the first in the statutes of David his father, except for a fact that he sacrificed and burnt incense in the high places, ignoring the law, what required all sacrifices to be offered at the tabernacle. The king went to Gibeon near Jerusalem, where the tabernacle and the bronze altar stood, to sacrifice therefore. That was the great high place. Solomon offered 1,000 burnt sacrificing on that altar in Gibeon. The Lord appeared to Solomon in a dream at night, and God said, "Ask me, what shall I give you?"
Then Solomon said, "You have shown your servant David, my father, great love and kindness, because he walked before you in his faithfulness and righteousness, and with uprightness of the righteousness of the heart towards you. And you have kept it for him, this great love and kindness, in that you have given him a son to sit on his throne as it is today. So now, O Lord, my God, you have made your servant king in place of David my father. And as for me, I am but little boy in wisdom and experience. I do not know how to go out or to come in. That is how I conduct business as a king. Your servant is among your people, whom you have chosen, a great people who you are too many to be numbered or counted. So give your servant an understanding mind, a hearing heart, with the judge your people, so that I may discern between good, evil. For who is able to judge and rule these great people of yours? Sasa Daudi alikuwa na mwanamke wa mpango wa kando, naye amemzaa Solomoni. Na Solomoni ni nini imemfanya akubalike mbele za Bwana? Ni kwa sababu ametambua jinsi moja katika maisha yake, yeye hawezi, ni Mungu anaweza kwa ajili yake. Maana ameangalia, ameona alitembea na baba yake na njia hizo hizo anatamani kuzifuata. So ukisoma kwenda chini na kutoka juu, Solomoni alimwambia Mungu ampe hekima, a wisdom of understanding, a wisdom of leadership, a wisdom of doing business. This tells us now in our capacity, poverty is a situation. Poverty is a situation written in the life of a person from the spiritual realm and spiritual altars. Poverty is a situation written by a spirit from the altar in a spiritual realm upon the life of man. That is how I define it according to what God made me to understand. Umasikini ni roho. Hiyo roho inatua, inafanya uandishi juu ya mtu, inakueleza kwamba wewe kuwa masikini ni haki, na inakaa na kitu kinaitwa the conditions of poverty. Conditions of poverty, nitakuonyesha the conditions of poverty. Poverty is a spirit from the spiritual realm, from its altar. Lazima kuwe na madhabahu yanayobeba roho ya umasikini. Madhabahu haya yanatuma hiyo roho, na roho hiyo inakuja kwa mtu, inaanza kukueleza, hebu angalia vile umegonjeka, angalia vile umetumia mali yako, angalia vile wewe umeishiwa, wewe ni maskini. Ukikubaliana na hiyo roho kwa ulimwengu wa kiroho, hata kama utakuwa na pesa miaka ngapi, mwisho lazima ubaki ukiwa masikini, because you are admitted, ulikuwa umekubali. Amen. Now, from the book of Second Kings, Second Kings chapter number 4, Nani yuko hapa nisomee? Second Kings chapter number 4. Kwa mtu ako hapa nisomee. Anza from verse 1.
A certain woman of the wives of the sons,
A certain woman, look at that. A certain woman. Proceed.
Woman of the sons of the prophets, cried out to Elisha,
Look at that. This woman is not only a woman. Ni mwanamke ambaye mtoto wake, yani mume wake alikuwa ni mwana wa nabii, na huyo mtoto alikuwa bado ni nabii. Look at that. Huyu mwanamke ameoleka kwa mtu ambaye baba yao alikuwa ni nabii, naye pia anahudumu kama nabii. Listen, roho ya umasikini haijui pastor, haijui maombi. It only knows a system of the principles of wisdom in understanding and ability to manage them. The principle of understanding and ability in management. Proceed.
Saying, "Your servant, my husband, is dead,
Your servant, my husband, is dead.
and you know that your servant feared the Lord,
Na unajua kwamba mtumishi wako alikuwa amemwogopa Mungu.
and the creditor is coming
Na makuu, yani yule alikuwa na deni lake anakuja
to take my two sons to his slaves."
ili kuchukua watoto wangu wawili wa kiume wakae wafanya kazi kwake.
So Elisha said to her,
Listen before we proceed. Ukisoma hata versions, nilikuwa najaribu kuangalia why is the creditor was coming to take the children. Then I discovered one sign of poverty is when you go and borrow a loan and you don't know how to use this loan. I'm not saying a loan ni mbaya. Sisemi loan is bad, but what you do with the loan determines in life. Kuna mtu anaenda anaomba loan, inakaa ni ya kukula na kutembea vijijini. Hiyo pesa ikiisha, ujue kulipa ni lazima. Ambia mwenzako kulipa ni lazima. Kulipa ni lazima. Whether you like it or not, you must pay. Walikupa pesa zao zikakusaidia na umetumia vibaya. Sasa wewe na mali yako, you will be auctioned. But I pray in the name of Jesus Christ, mtu yeyote asiwahi kuingiwa na akili kama hiyo, akili ya kuona pesa, akili ya kupenda pesa. Ukae na akili ya understanding and management in your life. You cannot deal or live above poverty if you don't understand who is poverty. Poverty is a person, ni mtu. It comes in situations and in conditions. One condition and one situation ni hii ya madeni. Haleluya. Huyo mtu alikuwa ni nabii. Huwezi niambia mtu alikuwa nabii na hajui kuomba Mungu. Alikuwa anaomba mpaka Mungu anamsikiza. Na ameshakufa. Technically here there is what we call premature death. Wherever you see poverty, now I'm mentioning the friends of poverty. Friends of poverty. Marafiki wa roho ya umasikini. The friends. Hawajui, but I'm mentioning them. Wa kwanza anaitwa the spirit of worshiping money. The spirit of worshiping money. Number two, Number 2, roho ya ulevi. Roho ya ulevi. Number 3, kwa hiyo wanaandika Kiingereza, the spirit of drunkenness. The spirit of drunkenness. Number 3, the spirit of fornication, adultery, and lust for women. The spirit of adultery, fornication, and lust for women. Number 4, the spirit of premature death. Roho ya kifo cha mapema. Number 5, the spirit of misuse. The spirit of misuse. Misuse. Kwa misuse nitawaelezea dakika moja because I have a lot to speak. Roho ya misuse ni hii. Ulikuwa unapita kwa soko na huko umepanga kununua hii kiti. Na hii kiti ni nzuri. Lakini you are not planned kununua hii kiti. Umepita kwa soko umeipata. Unasema lazima nitainunua. It was not in your budget. That is the spirit of poverty leading you. If you have seen it today, you have to plan for it next time. Ikae kwa budget yako. Hallelujah. I will speak another thing down there about misuse. You might be having money, budgeted money. When you are using the money or finances or what you have for what you never intended to do. Ukitumia pesa zako ama chochote uko nacho kwa kitu ambacho haukupangia na unaanza kusema ni emergency. I'm coming there to handle and show you what is emergency. How should you handle emergency? Praise the name of the living God. That is the spirit of poverty. Then number 5 or number 6, uncontrollable sympathy and the use of your properties. Uncontrollable sympathy and the use of your properties. There also nitaongea kidogo. Naona mtu anateseka. In your budget hauna account ya kushughulikia mtu ambaye anateseka in case ya kuitisha. Unasema, Mungu anasema tupeane, wacha nipeane tu. That is misuse. That is misuse. Praise the name of the living God. Now, huyu mtu amekufa. Roho ya premature death imeua nabii akiwa na madeni, na alikuwa amechukua loan ya cooperative, alikuwa amechukua ya Barclays, amekuwa amechukua ya Equity, na banki zote zimekuja pamoja, zimesema huyu mtu hakuna kitu tunaweza mnyang'anya, hakuna kitu tutatoa kwake, hata tukimnyang'anya shamba hakuna, haitatosha pesa yetu, lakini tukichukua watoto wao, maana wamesoma, wako na akili, wafanye kazi kama watumwa bila mshahara kwa miaka fulani, tutakuwa tumejilipa pesa zetu. Look at that. Because when you look at this, hao watu they are creditors. So these are banks in that time. Hawatakuja kuchukua watu wa kubafu. Some of them unaweza pata hawa watoto ni kama mmoja alisoma kitu kinaitwa finance administration na mwingine akafanya accounts and finance technician. So wameunganishwa pamoja na wamechukuliwa wote. So ni kama alikuwa amepewa notice huyu mwanamke, akaambiwa siku fulani tunawakujia watoto wako, maana bwanako alikufa na deni, na akamwandika kama next of kin. Haleluya.
But I pray in the name of Jesus Christ, whatever the spirit iliachiliwa kwa anga ya kiroho, premature death and its connected areas, itolewe kwako leo, uishi na ukae na baraka za Bwana na utembee kwa hizo baraka. Sasa huyu mtu, soma.
So Elisha said to her, "What shall I do for you?
Elisha akamwambia, Ni nini naweza kufanyia mwanamke?
Tell me, what do you have in the house?"
Niambie, ni nini uko nacho kwa nyumba yako?
And she said,
Sasa simama hapo. When God is solving, is setting you out of poverty, will never ever use any material from outside to bless you. He will use what you have. For he says, I will bless the work of your hands. Deuteronomy 28, there verse number 12. I will bless the work of your hands. Nitabariki kazi ya mikono yako. Haimaanishi abariki kazi ya mikono yako na hiyo kazi ikose kubarikiwa. Anamaanisha atabariki kile uko nacho kipate kibali. I pray for all of you today. Chochote ulicho nacho, hata ni mshahara yako, hata kama ni biashara, chochote ulicho nacho leo hii kipate kibali mbele ya Bwana, mbele ya watesi wako, na ufanikiwe in Jesus' mighty name. Sasa Elisha anamuuliza ni nini uko nacho? Msikize vile anajibu.
And she said, "Your maid servant has nothing in the house
And she said, Aha, huyu mwanamke wa mtumishi wako ana chochote kwa nyumba yake,
but a jar of oil."
but a jar of oil.
Then he said, "Go borrow vessels from everywhere,
Then akamwambia, enda uombe vitu za kuwekelea mafuta
with all your neighbors, empty vessels, do not get a jar, just a few.
kutoka kwa marafiki zako, zile ambazo hazina, na usichukue kidogo.
And when you have come in,
Na wakati umeingia ndani ujifungie.
you shall shut the door.
Simamia hapo. Do you know shutting the door what it means? It's not physical, it means kufunga mlango. But do you know what it means? Inamaanisha unaondoa kila akili ndani yako ya upotovu wa watu waliokunenea. Situations, hali jinsi zilivyo, na unatulia mbele ya Bwana, and then you will operate in the peace of God. That is what it means kufunga mlango. Praise the name of the living God. Some of us, we are poor because we listen too much to people. Sometimes, let me give you the four principles which will make you excel in your life. Number one, be silent always. Be silent always. Number three, never share everything. Never share everything in your mind. Not even to your wife, not even to your husband. Some of them, keep them for yourself. Hallelujah. Bwanako anaweza fikiwa hapo kwa barabara, ashikwe shingo vizuri, aseme sio mimi, akaunti niko nayo ni ya mke wangu. 284223. Pini ni hii, toa hiyo pesa muniachilie. Hallelujah. Number 4, increase in knowledge and understanding. Increase in knowledge and understanding. That's number 3, sorry. Then number 4, keep your record of progress. Keep your record of progress. Hallelujah. Keep your record of progress. Kwa nini nimekwambia hizo vitu nne? Those things, hiyo mambo sijatoa kwa roho yangu, nimetoa kwa anga ya Mungu. Sijatoa kwa kitabu, nimetoa kwa anga ya Mungu. Niliwaambia God anakuja usiku anakunenea, anafungua kitabu kwa haraka, unaanza kusoma 396 pages na inaingia ndani yako, unasema thank you God because you know. Sometimes you fail because ya kuongea kwingi. So, wisdom is silence.
Anakuelezea na maliza, namwambia, "Okay. According to your agree." Usimwambie umekubali, mwambie according to your words and your request. Okay, it's okay. According to, in case anakuja kukuuliza tulikubaliana, utamwambia nilikuambia according to your words, not my words. Haleluya. Mtu aliyezaliwa kufanyika tajiri, hata ukimzima azimikagi. Huyo mtu anabarikiwa tu. Hata Labani akikufanyisha kazi gani, kubarikiwa lazima ubarikiwe, na lazima utoke na msichana wake, apende asipende, maana wewe ulikuwa mbarikiwa na umeshaitimiza kile amekwambia. Kubarikiwa ni lazima. I pray in the name of Jesus Christ, all gates of the atmosphere to unlock for you, to understand God in a better way, to increase in a better way, in the mighty name of Jesus Christ. Ehe, soma hiyo.
But behind you and your sons, then pour it into all those vessels.
Angalia hapo sasa, hii inaitwa anointing contact, anointing contact, anointing contact. Hicho ulicho nacho weka kidogo kidogo kwa hizo zingine. Unajua kwa nini alimwambia wewe mafuta kwa hata vessels? Unajua ni kwa nini? Let me open your eyes. Haya mafuta yalikuwa kwa nabii yametakazwa na huyu mwanamke, enda ikawa ana nguvu kama yule mume mwenye alikufa, lakini ile mafuta iliyobaki, enda ikawa in those days, hiyo mafuta ilikuwa inaombewa inafanyika anointing oil. At the same time ilikuwa inatumika ya kupika, at the same time this anointing oil or living oil, maana imeombewa, iko na nguvu za Mungu ndani yake. Sasa akamwambia mwaga. That is what you call anointing the place for glory. Anointing the place for glory. Or sometimes you ita, mnaita ground breaking. That is breaking that ground. They were breaking the ground ya madeni. They were breaking the spirit of stagnation. They were breaking the spirit of lack. Baada ya hizo vitu zote kuvunjika, mafuta ikaanza kumwagika, ikajaza kila vessel, na zilipojaa zote wakakosa mahali pa kuwekelea, maana mifereji ya mbingu ilifunguka. Hiyo mifereji ifunguke kwako, ifunguke kwa kazi yako, ifunguke kwa akili yako, ifunguke kwa maisha yako. Akamwambia basi nenda uuze ulipe madeni na zingine utumie hadi wakati mvua itarudi. Praise the name of the living God. I'm praying God, some of you, kuna wakati utafika mahali ubarikiwe mpaka ukose matumizi ya pesa. Amen. Mtu kuwa masikini. Nisomee the book of Mark chapter number 11 verse 13. Mark 11:13. I want to show you something before I move on. Mark 11:13. Hakuna mtu wako hapo. God bless you too much.
And seeing from afar a fig tree having leaves, he went to see if perhaps he would find something. When he came to it, he found nothing but leaves. But it was not the season for figs.
How to live above poverty. Number 2 is to be very careful on people you see around you. To be very careful concerning the people you see around you. That is number 2. Now, Yesu anatembea, amekuwa na njaa, ameona fig tree imechomoa nini vizuri, matawi, iko na afya, kwenda kujaribu kutafuta matunda, hapati matunda. Kuna watu wanaonekana wako na ideas nzuri, wamevaa vizuri, lakini madhabahu ya kwao ni ya umasikini. Wakati hao watu mtaingiana na wao, muanze kutembea na wao, watakukausha, utaanza kukauka tu. Kuna mtu akiingia kwa kampuni yako Inakufa na mwingine anaingia, inafufuka, maana madhabahu yake yanatawala. Haleluya. Sijui nitaisema namna gani, lakini nitaisema tu. Mahali fulani, mahali fulani pakaingia mtu aliye na neema. Hapo mahali palikuwa barren, hautafanya biashara, hautafanya lolote. It is a deserted ground. This man akang'ang'ana na hiyo madhabahu, alipoishinda sasa watu walikuja. Why? There is a tree with the fruits. Before mtu akwambie ako na ideologies za biashara, ako na ideologies za kila kitu, pima kwa ulimwengu wa kiroho ujue kwamba huyu mtu ako na uwezo huo, anasema ama anadanganya. Maana maji safi ukichanganya na maji chafu kidogo, hii safi hata ikiwa mingi inakaa maji chafu. Praise the name of the living God. Wale ambao mmetumia pesticides, pesticide nini inakuwa mingi? Inakuwa mingi. Si ni kidogo tu inamwaga kwa maji, maji mingi. Inaua ama haiui? Inaua ama haiui? Be very careful about those people wanakaa surrounding you. Watu ambao wanakuzunguka. Hallelujah. Then number three is forgetting to work with your God. Forgetting to work with your God. The Bible says in the book of Matthew chapter number 6 verse 33, seek thee the kingdom of God and his righteousness, and these others will be added to you. And in the same connection, in the book of Luke chapter number 6 verse 38, the Bible says, for bring unto me, and I will give it back. That means I will bless you. In the book of Malachi chapter number 3 verse 10, it says, give your tithes, for these tithes, number one, they will give you a key to his kingdom. And when you have that key, inafungua baraka za Mungu zinaanza kumwagika kwako. And it is the only way to test God. But some of us, you do calculations. Nipeane 10%? Hapana. Hii nikiweka itakuja kunisaidia siku moja. Without knowing there is more for you in the realm of the spirit. 10%. Then number 4, learn to sacrifice to overcome poverty altars. Genesis chapter number 4. Mtu anisomea haraka haraka. Genesis chapter number 4. Genesis chapter number 4.
When Adam knew it, and Adam,
Sijasema number 1, nimesema chapter number 4 from 3 now.
Now, in the process of the time, it came to pass that Cain brought an offering
Cain brought an offering of the fruit of the ground of the Lord.
of the ground of the Lord. Abel also brought
Abel also brought
firstborn of his flock,
firstborn of his flock, fat.
And the Lord respected Abel.
And the Lord respected Abel. Pale mahali nilianzia asubuhi, nilikwambia kwamba mkono wa Mungu unastahili kuwa juu yako ndio uweze kufanikiwa, ndio uweze kushinda. Sasa Abeli alijua anatoa dhabihu si kwa sababu afanyike mkubwa, ashinde madhabahu ya kwao ili yeye akubalike mbele za Mungu. Sasa Abeli alikubalika na mazao yake yakakubalika, naye akaanza kufanikiwa. Ndio sababu ameandikwa hapo. Lakini Cain alipandwa na hasira, akaenda akamuua. Hata kama aliua Abeli, hakuua roho yake. Maana wakati Abeli ameuliwa, there was a replacement from God. Amen. Na huyo replacement akafanywa taifa. Wakati mtu anazima maono yako usiweze kuendelea, Mungu afungue mbingu akupe maono makubwa, akuinue juu zaidi, na kesho yako iwe tofauti.
Hivyo ukielewa kitu kama hicho, when you understand such kind of things, you become crazy. Unaangalia mtu unamwambia ni dharau kwa leo, lakini kuna kitu moja nataka ujue, God has blessed me. Nataka niwaonyeshe some other three things before I cross over. Nisomee the book of Psalms, Psalms 115 verse 16. I want to show you, know your right as a child of God. That is around number 5. Know your right as a child of God. Know your right. Wacha kukaa maisha ambayo unaambiwa haujui na uelewi. Know your right as a child of God. Wasomi wangu wa Biblia ni wazuri. I love you.
May you be blessed by the Lord who made heaven and earth.
May you be blessed by the Lord who made heaven and the earth.
By the Lord who made heaven and
Hallelujah. That means the blessings of heaven and the earth, they belong to you. Ni zako. Hallelujah. Hata huyo anakudharau kwa mfano. Hata wale mnafanya kazi kwa TSC, unadharauliwa na principal. Usijali kumkemea, mwambie principal, just relax. Enda before God. Mwambie you are the creator of the heavens and the earth. Now God, make me to learn in the ministry of education as this and this, as and so and so. Huyo alikuwa anakudharau, apate uko juu yake, apate ni wewe unamuongoza, apate ni wewe unampea direction. Pokea hiyo neema to possess the blessings which belongs unto you on earth and in heaven. Know your right as a child of God. Number Psalms number 2 verse 8. Psalms 2 verse 8. Psalms 2 verse 8. Psalms 2 verse 8.
Ask of me, and I will give you the nations for your inheritance.
Ask of me, and I will give you. Wewe soma vizuri.
The nations for your inheritance.
Look at that. Ask. That is around number 6. Learn to ask the inheritance of God upon your life. The inheritance of God upon your life. That's around number 6. Learn to ask the inheritance of God upon your life. Hallelujah. Sasa hapa ndio tunajua wajinga na wapumbavu. Ukiona mtu analilia mali ya mzazi, mali ya mume wake, mali ya mke wake, huyo mtu amekaukiwa na akili. Praise the name of the living God. Wakati mtu anaweza kunyima kitu fulani, anakusharpen. Go before God. Mwambie Mungu, nipe neema, niongezee grace, nifungue macho, nione hii area ni biashara gani inaweza ikafanyika. Sasa tuma watu wako na pesa, tufanye agreement na wao, maana mimi niko na maono. I'm a destiny carrier, I'm a vision carrier. I only need a support from these people. Bring them on my way. Hallelujah. Huyu mtu wa Supermetro huyu mnamuongelelea saa hii Supermetro kila area. Hakuwa na Supermetro, alipata idea kuwa na management nzuri, ukae na management iko hivi na hivi, na hawa watu enda ufungue na ufanye hivi, wakikuja kaa chini. Leo hii Supermetro is everywhere. It has what we call Supermetro Disciplinary Committee. And time unafanya makosa, ukae driver, ukae nani, home is the best. Hiyo gari uitoi hapo. Kama umekosa ikiwa Thika, acha gari Thika uende kwenu. Vitu zako uende uchukue kwa ofisi. Driver mwingine atatuma atoe gari hapo ipeleke mahali inastahili. That is what you call the super management. Do you know your inheritance as a child of God? How comes you fear? Hallelujah. Watu wanaweza weka biashara mahali washindwe. But you a child of God, if God will confirm to you, you belong to this area, this business belongs to you, whether you like it or not. Hiyo biashara itaendelea na itanawiri na itafaulu because you have asked the inheritance of God.
Kushinda umasikini sio kutoa peke yake. Nitakuja kuwafundisha siku moja ni kwa nini utoe na ubaki masikini. You give but still you are poor. I will teach it next Sunday. Child of God, know your inheritance. You have the ability to possess every possession on earth. It is only you have not asked God. Mtu anisomee Psalms 24 verse 1. 24 verse 1. Psalms 24 verse 1. Psalms 24 verse 1.
The earth is the Lord's.
The earth belongs to who? Hii ulimwengu ni ya nani?
And all its fullness.
And all its fullness. Hizo vitu zote unaona hapa Juja, hii Juja unaona leo hii is a witness. They were there before us. Yes. When they were young, young, young than us, or young like us, they were here. If time was to allow, angewaambia hapa kulikuwa na msitu wa kahawa peke yake. Ile nitamuuliza baada ya ibada aniambie walikuwa wanapita barabara gani, maana hakukuwa hapa na barabara. Hiyo ataniambia tu tukimaliza ibada. Praise the name of the living God. Amen. Kulikuwa na nini? Kulikuwa na kahawa. Lakini leo kuna kahawa? Leo kuna kahawa? Leo kuna nini? Kuna nyumba, si barabara. There is investments. Praise the name of the living God. Then second last thing nataka niwafundishe. I had mentioned about it, but nitawaambia kidogo. Learn to sacrifice. Hiyo niliwaambia. Utaenda usome pia Second Chronicles chapter number 7 verse 5. Sacrificing as power of reaction to lift you in higher places. Through sacrifice you win. Through sacrifice you control. Through sacrifice, whatever you need, God shall give you. And the last portion, that is number 7. Learn to save. Hata ukipata little namna gani, learn to save. A great mind saves for tomorrow. Learn to save for the future. Learn to save for the future. Mtu anisomee Proverbs 13:11. Proverbs 13:11. Proverbs 13:11.
Wealth is gained by dishonest.
Ah? Unajua mother ni wa ngeli ya Ngeli ya Nduza.
Wealth.
So akisoma lazima umsikize vizuri. Aha.
Wealth gained by dishonesty is but he who gathers by labor will increase.
Hujasoma vizuri. Hakuna mtu mwingine anaweza nisomea hiyo.
Dishonest money dwellers.
Soma kwa sauti baba.
Dishonest money dwindles away, but he who gathers money little by little make his grow.
Aha. Aha. Amen. Have you seen that? Sio ulipie mtu ndio ufanyike tajiri. Ah ah. Ile yako anakulipa, ile kidogo. Ile kidogo anakulipa. Ile kidogo anakupa. Jinyime vitu zingine. In your account, savings account, deposit 5,000. Support 3,000. Deposit 2,000. Deposit 100 shillings. There is a brother I told the same thing when I entered in this area, Juja. Because I was a nobody, but I had the knowledge. Nikamwambia kwa ile unapata kidogo kidogo, 100, 200, fungua account uweke hapo. Juzi tulikuwa na yeye, alikuwa ananiambia, what you gave me as a saved me. Now naenda kununua shamba. I have 300,000 na hiyo shamba wanauza 375. Keno Makuyu, I'm going to buy it. Hiyo 75 sitakosa, nitapata. Then I was like, ah, kumbe hii kitu ni ukweli. This is true. The little you save will save you tomorrow. Praise the name of the living God. Proverbs 6 verse 6 to 8. Proverbs 6 verse 6 to 8. Proverbs 6 verse 6 to 8.
Go You sluggard, consider her ways and be wise,
You sluggard. And be wise.
Which having no captain, overseer, or ruler, provides her supplies in the summer, and gathers her food.
Look at that. And gathers her food for the future. Hallelujah. Sasa kama hao wadudu, ants ni hao watu wanapita hapo chini. Wako hapo tu, wakati mwingine wanapitanga hapo. Hao watu wanajua kwamba njaa itakuja. Kuna wakati wa kiangazi wanasave kidogo kidogo, wanajiwekea kidogo kidogo, maana wanajua kesho itakuwa tofauti. Kama saa hii wana wa Mungu, next year kutakuwa na njaa isiyo ya kawaida Kenya hii. Products will shoot next year. We know that from the realm of the spirit, not as economics. Ikiwa familia yako inakulanga mahindi, tafuta mahindi ununue wawekee kwa nyumba. Nunua mchele wawekee kwa nyumba. Next year things will change. Yule ambaye unafanya biashara, tafuta mahali penye ziko in a cheaper price, weka next year itoe, upokee faida, usonge mbele, haujaibia mtu. Hallelujah. You unainunua saa hii, uinunue at 100 shillings. Next year you will sell at 250 shillings because kutakuwa na higher demand. Kutakuwa na njaa Kenya hii. Kwa hivyo wale mnafanya biashara ya chakula serious, nunua kwa wingi, ziweke. Ukizipata zinunue, ziweke. Unaweza ona unapoteza pesa. Let that time come. Gunia ulinunua 4,000, you sell it at 10,000. Who has the profit? It is you. Even schools will demand from you. Maana hii tumewaambia, wanasema wazazi wataleta. Hiyo time watanunua kutoka kwako. Siku moja nilienda mahali kuna kiatu imenifinya mpaka natembea hivi. Nikaenda kununua open shoes. Open zenyewe najua ni 2000. Nikaambiwa ni 4000. I have no option. Lazima ninunue maana mguu inaumia. Hallelujah. Saving for the future. And then kuna siku nitakuonyesha saving criteria according to biblical characters. Is it applied in the Bible? I will teach you. Nitakufundisha ili uelewe na ujue haya mambo ni ukweli. Hallelujah. Under saving, before nimalize, mtu anifungulie the book of Second Corinthians, First Corinthians 16 verse 2, then Ecclesiastes 11 11 12. Hizo mbili nifungulie zikae hivyo, nitakwambia nitaka unisomee. When you save, kwa mfano next year niko na vision ama maono ya kununua gari ya kwenda kwa mikutano. Praise the name of the living God. Sasa when you save, ukiwa na pikipiki, una save ununue pikipiki ya pili, ununue ya tatu, ununue ya nne, zifike 10, zifike 15, ubadilishe, upate gari ingine mzee. Pikipiki zinaendelea na bado gari mzee inaendelea. Sasa gari mzee na pesa ya pikipiki italeta gari ingine ya kwenda masafa, gari mpya. Gari mpya na hii mzee na pikipiki zitaleta ingine kwa haraka. Hiyo ingine na hizo zingine zitaleta zingine kwa haraka. Baada ya miaka 20, baada ya miaka 10, kuna magari mapya yanatembea kila mahali na unaitwa tajiri. Nitumie mke wangu kama mfano. Siku moja nilikuwa naenda kununua simu, sina pesa ya kutosha. Akaniambia ile pesa unanipeanga ya mboga, niko na zaidi ya 5,000. Hiyo inaweza kusaidia. Nikamwambia kwa kweli nisaidie. Nikamuuliza umeweka wapi? Akaniambia wewe utajua. Juzi ndiye aliniambia anawekanga chini ya kitanda. Nampea 500, anachomoa 200 chini ya kitanda. Natumia 300. Nikamuuliza ulikuwa unafanya aje? Akaniambia badala nikule mayai 2 ama 3 na kula moja, maana ni protein. Hata ikiwa kidogo ni protein.
Sukuma ikae mingi. Lakini wewe ukipewa 1,000, yani unanunua mpaka inakuwa na negative ya 250, bado unapiga simu, nimeenda kununua lunch nimekosa 250. Wewe ni mpumbavu. Wale watu wamefanya economics ya pesa, I love them because some of them wananifundishanga kwa ndoto. Hata kama ni kitu ya one bob na hakuwa amepanga kukununua, kufa njaa hawezi nunua hiyo, hakuipangia. Haleluya. Kuna mwanamke ako Juja hii, nilikuwa naongea na yeye wakati fulani because nilimpata mahali kwa kibanda, nikamuuliza sasa, umetokaje kwa kibanda? Akasema akiwa kwa kibanda alikuwa na save na bank pole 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 pole. Banki ikafika mahali inamruhusu achukue loan ya 200,000. Akaenda akachukua loan ya 200,000, akawekeza kwa biashara ya cereals na mayai na hizi vitu kama marenge na vitu zingine anauza hapo kwake. Sasa hii pesa inapita kwa bank. Ikifika wakati wa banki kulipwa loan, wanakata pesa yao, ingine wanamwachia. Sasa wakulima wamekubali, wanampea mayai leo, atawalipa kesho kutwa. Na wakulima hawajui kama anawalipa. Hii yake haitumiki, yake ni ya kuongeza stock. Sasa hii yenu wanakula faida, yeye anatumia pesa zenu. Na wewe usipokee hiyo neema. In the name of Jesus. Nisomee hiyo kitabu nilisema 1 Corinthians 16 verse 2. Kuna mtu wako hapo. Soma kwa sauti.
On the first day of every week, each of you is
Kuja usomee hapa. Najua sauti yake nimejaribu kuiforce, kumbe kaa hapo usome basi. Aha.
On the first day of every week, each of you is to put something aside.
Nasoma. Unajua sometimes tunasema ni maneno yangu, wewe soma basi. Nimekushikia.
On the first day of every week, each of you is to put something aside and store it up.
Look and touch. Each of you, the end of every week, the end of every month, the end of your business calendar. Kuna wengine biashara zao zinafanyika awali. Endelea umalize.
As he may prosper, so that there will be no collecting when I come.
Anza tena kutoka juu.
On the first day of every week, each of you is to put something aside and store it up, as he may prosper, so that there will be no collecting when I come.
Sio wakati janga limekuja, si wakati shida imekuja ndio unaanza kutafuta pesa. Praise the name of the living God. Do you know there is a guy alinunua shule kutoka kwa tajiri yake na alinunua na mshahara yake. Walikuwa yeye na bibi yake wameajiriwa hapo. They were being paid 60,000 an academy. Sasa wakaenda kwa madhabahu wakatoa sacrifice, wakaambia Mungu tunataka shule wakati huu tununue because they found they have saved around 1.5 million. Right? Sasa huyu mwenyewe akagonjeka ugonjwa wa kansa na pesa zote alikuwa anatumia vibaya. So akasema nataka watu ambao naweza shikana na wao wasimamie shule yangu, wanipee 2 million or 1.5 nitumie, nitawarudishia. Wale wakamwambia tukiweka agreement tuko tayari tukupea hiyo 1.5 in percentage. Wakaelewana. Wakaenda tena kwa madhabahu na sacrifice. Mungu tuinue hii ikiingia itengeneze mingi kuliko hata hii yake. So si wanapata mshahara na bado wanapata ile commission wameelewana 30%. So after 5 years akamwambia hii shule imenishinda. Niko na deni ya 6 million. Nataka mtu anaweza nipea 6 million nilipe deni nimwachie hii shule ya Ilani. Wakamwambia tuweke agreement. Tutaenda kukopa mahali tukuletee. Unajua tajiri yake akijua ni pesa yake ndio unamrudishia umumalize, atakwambia we. Wakanunua shule. Shule za hii iko na wanafunzi, They have invested kwa construction, they have invested kwa biashara, they have invested, wako na electronics zingine hapa Nairobi. Praise the name of the living God. Saving for the future. Then finally, Ecclesiastes 11:12. Ecclesiastes 11:12. Ecclesiastes 11:12. Watoto wa Mungu, poverty is a situation, poverty is a condition. The situation can be reversed, the condition can be changed by the divine power of God. Ecclesiastes 11:12. Mata nitakutandika siku moja. Mzee angalia. Anakuambianga anakuja kusoma School of Ministry. Yaani hajui mpaka mahali kitabu kinapatikana. Lazima aende kwa kalenda atafute kwanza. Oh. Uzuri mzee ako hapo. Na usifikirie hakukuona, alikuona kitambo.
My son,
My son.
there is something else to watch out for.
We, hebu soma kwa sauti kama vile unaitanga mtoto wa kumuita kutoka kwa msitu.
My son, there is something else to watch out for.
Ehe. Aha.
There is no end to the writing of books, and too much study will wear you out.
Aha. Aha. 11:12 Ecclesiastes 11:12. Aina. Then it means there is a mistake I made somewhere.
Chapter 10.
Naishia tena. Nitaitafuta. So, kile ambacho nataka nikwambie, saving for tomorrow is better. Hallelujah. You save for tomorrow. Sisi tuanze kanisa mpaka mahali tulifika, ile pesa ilitumika pale kwa septic, si pesa kidogo. Wale tunakaanga na wao, sitahitaja hapa, si pesa kidogo, ni pesa unaweza nunua shamba kubwa. Amen. Lakini hiyo pesa imetokana tu na ile sadaka mnatoa. Pole pole tu. Pole pole tu. Pole pole tu. Hiyo Ecclesiastes Meneme inaishia wapi?
11 inaishia verse 10. Verse 10.
Soma 11:2.
11:2. If the clouds are full of rain, they empty themselves.
Amen. This 11 chapter number 2. So if the clouds, when you save kidogo kidogo, the clouds zinapokea rain through what? The moisture, pole pole, zikijazana, they will release. Wakati akaunti yako imekuwa full, you go to occupy. Hallelujah. You go to take the city. Finally, number 8, it is the issue of time. The issue of time. Learn to manage your time. Learn to manage your time. Nisomee the book of Ephesians 5:16. Quickly. Hapa hakuna kitu naeleza. Ephesians 5:16. Niliwaambia kila mtu anastahili kuwa na Biblia yake.
Making the best use of time, because the days are
Aha. Everything you need, use your time well. Ukipenda kulala, utavuna kulala. Ukipenda kupoteza muda, utavuna kupoteza muda. Nisomee the book of Psalms 90 verse 12. Psalms 90:12. Then Colossians 4:5. Psalms 90 verse 12 and then Colossians chapter number 4 verse 5.
So teach us to number our days, that we may gain a heart of wisdom.
That we may gain the heart of wisdom. Using your time well. Using your time well. Colossians 4:5. Colossians 4:5. Do you have a calendar of your events? Do you have a calendar of your timeline? Niliona watu wengine ambao wameajiriwa wakipokea salary Nairobi is the stop. Wakirudi another shilingi moja. Yes, somea haraka haraka. Colossians 4:5.
Be wise in the way you act toward those who are not believers.
Unajua Gladys anasoma vizuri mpaka nakumbuka wakati alikuwa kama soma tena.
Be wise in the way you act towards those who are not believers.
Are you seeing that? Those people who don't understand what you are doing, don't argue with them. Keep the argument. Use the argument for your excellency. And may that be your portion in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus Christ. May the spirit of excellence be your portion. May poverty be broken away from you. In Jesus' mighty name. Amen. God bless you. Shalom, shalom. Watu wote wa online, God bless you. Mungu atembee nanyi in Jesus' mighty name. Bye.